Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Usikum ya ma'ashara al-ikhwan alaykum bi ta'ati dayyan. Iyakum an tuhmilu awqatakum fatandamu yawman ala ma fatakum. Innama ghanimatul insanu shubabuhu wal khuslu fi tawan. Imma baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hadana ila alkhair wa ba'adana ani sharri wa ahya alfadail, mtume ambaye ametuongoza katika mambo ya kheri, mtume ambaye ametuweka mbali kutokana na mambo ya shari. Naam, leo tupo katika swali la 14 katika kitabu chetu Aqidati Tauhidi. Kitabu hiki kama tulieleza hapo mwanzo kwamba kimejengeka maswali na majibu. Swali la 14 lasema, ma maana shahadati anna Muhammadan Rasulullah, nini maana ya kukiri kwamba hakika Muhammad ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala? Jibu lake ni kwamba taatuhu, la kwanza ukishamjua mtume sallallahu alaihi wasallam kama yeye ni mtume wa Allah, la kwanza ni taatuhu, ni kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam fima amara, kwa yale aliyoyaamrisha, wa tasdiquhu, na kuyasadikisha kwake yeye mtume sallallahu alaihi wasallam, fima akhbara, kwa yale aliyoyatolea habari, wajtinabu ma naha, na kujiepusha yale aliyoyakataza, anhu, naam, katika dini au kwake yeye, wazajara, na kuyakemea. Yu'bada Allahu, na wala asiabudiwe Allah subhanahu wa ta'ala, illa bima shar'a, isipokuwa kwa kile ambacho kimefanywa kuwa ni sheria katika Uislamu au kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam amekifanya kuwa ni sheria, au amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na hilo Allah subhanahu wa ta'ala amelisadikisha ndani ya Qur'ani, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, lile alilowaleteeni kwenu nyinyi Mtume sallallahu alaihi wasallam lichukueni, na lile ambalo alilowakataza basi mkomeni kulifanya jambo hilo. Swali la 15, ma a'zam ma amara Allahu ta'ala bih, lipi lililokubwa ambalo ameliamrisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake? Jibu lake ni kwamba a'zam, lililokubwa mno, ma lile ambalo amara Allahu bihi, ameamrisha kwalo Allah subhanahu wa ta'ala, huwa tauhidu, nako ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa ibadatuhu, tauhidi nako ni kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu, peke yake, la sharika lahu, pasipo na kumshirikisha kwake yeye. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu taghuta. Allah anasema kwamba walaqad ba'athna, na hakika tulitumiliza, fi kulli ummatin, katika kila umma, rasulan, mjumbe. Kwa malengo gani? Ani'budu Allah, watu wamwabudu Allah. Watu wamwabudu nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wajitanibu taghuta, na wajiepushe na mambo ya kitaghuti, bimaana matendo machafu, matendo ambayo ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Swali la 16, ma aqsamu tauhidi, yapi mafungu ya tauhidi? Fungu la kwanza, at-tauhidu rububiyya, tauhidi ya rububia, uumbaji wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Muislamu ajue jinsi gani Allah alivyoumba. Tauhidi ya pili au sempuli ya pili, tauhidul uluhiyya, tauhidi ya uungu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na tauhidi ya tatu, Tauhidul asma'i wasifati, tauhidi ambayo au ni hali ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake pamoja na sifa zake. Ma taarifu tauhidu rububiyya, ni ipi utambulisho, ni upi utambulisho wa tauhidi wa kuabudiwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala? Jibu lake ni kwamba ifradullahi ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala fi af'alihi, katika vitendo vyake Allah subhanahu wa ta'ala. Mithla, mfano alkhalqi, kuumba Allah subhanahu wa ta'ala. Haipendezi kwa Muislamu afananize kuumba kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kiumbe kingine. Na sio hivyo tu, wa riziki, pamoja na kutoa riziki. Haipendezi kwa Muislamu mtu kufananiza kutoa kwake riziki Allah subhanahu wa ta'ala kwa mja wake, basi afananize kwa viumbe vingine. Na sio hivyo tu, wa inzalil matari, pamoja na kushusha mvua. Kwa hiyo hapaswi Muislamu kuitakidi kwamba mvua hata kiumbe kingine kinaweza kikasababisha mvua ikanyesha, ila akhir, mpaka mwisho wa asbabu zingine katika sababu ambazo azifanyazo Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni tauhidi ya kwanza ya ar-rububiyya. Tauhidi ya pili tuliyoeleza inatuambia tauhidul uluhiyya. Ma taarifu tauhidu uluhiyya, upi utambulisho ambao unatufahamisha kama hii ni tauhidi ya uluhiyya? Jibu lake ni kwamba inatuambia ifradullahi ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala bi af'ali ibada, katika vitendo vile vya kiibada, allati, vitendo ambavyo sharaaha lahum, amevifanya sheria Allah subhanahu wa ta'ala katika hiyo ibada, lahum, kwa wao hao viumbe. Mithlu, mfano adduai, kuomba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haipasi kwa Muislamu anapoomba dua aombe kwa kitu kingine, bali dua ni ibada ya kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Muislamu anapaswa aelekee kwa Allah, amuombe Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kile ambacho anachokihitajia katika shida na dhiki na mambo mengine. Wadhabhi, pamoja na kuchinja. Kuchinja pia ni ibada, basi mtu aelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala kule kuchinja kwake. Na wasujudi, pamoja na kusujudu, bi maana kwamba katika kusujudu kwake basi asujudu mja huyo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wala asisujudu kupitia kwa ajili ya kitu kingine. Naam, swali jingine au jambo jingine katika tauhidi tuliyosoma, tauhidul asma'i wasifati. Ma taarifu tauhidul asma'i wasifati, ipi tauhidi ambayo ya majina yake Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na sifa zake? Jibu lake ni kwamba huwa ifradullahi subhanahu, nako ni kumpwekesha Allah aliyetakasika, bima, kwa yale ambayo yahtassu bihi, yenye kufaana kwake Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo Allah amevaana na jambo hilo au na sifa hizo, min asma'i wa sifati, kutokana majina ya Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Laisa kamithlihi, hakuna kama mfano wake Allah subhanahu wa ta'ala, shay'un, kwa kitu chochote kile, wa huwa, naye Mwenyezi Mungu, samiun albasir, kwamba msikivu na mwenye kuona. Kwa hiyo sifa hizi za kusikia Allah subhanahu wa ta'ala haifai kwa Muislamu kufananiza na kiumbe kingine, kwamba Mwenyezi Mungu anasikia kama binadamu, au kule kuona kwa Allah subhanahu wa ta'ala pafananizwe kuona kwa Allah basi panafananizwa na kuona kwa viumbe vingine. Laisa kamithli, Allah kwamba amekataa kitu hicho, hakufananizwa au sifa zake hazina nafasi ya kufananizwa na sifa zingine. Naam, nadhani tuishie hapa inshallah taala. Tutakuja kueleza swali la 20 linalosema udhkur ba'dha anwa'i al-ibada, tuzitaje au taja baadhi katika aina za nini, za ibada.